Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwanahalisi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe akituambia kibarua kigumu, waziri wa mambo ya nje akosa mapokezi nchini Marekani. Geneva wafuta mikutano yake Ubelgiji, wamsubiri habari yake kwa ukurasa wa pili. Kiza kinene ni kuhusu utawala bora na wa sheria, habari kwa ukurasa wa 4. Theti wa IPTL kuvuna tena ni mabilioni ya shilingi ya walipa kodi, habari yake iko ukurasa wa 6. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira kurasa za mbele, wenyewe wakituambia wazamiaji waiponza Tanzania visa za Marekani, habari yao iko ukurasa wa 4. Wakuu wa sekondari waonywa kugeuka kikwazo cha utendaji, habari iko ukurasa wa 4. TRA yakamata shehena mafuta ya kupikia Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Majira wakituambia Mbwana Ali Samatta Msuva wanogesha kikosi cha Stars AFCON 2025, habari yao iko ukurasa wa 22. Waziri mkuu waunga mkono wasanii nchini, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele, wenyewe wakituambia TRA yakuta madudu, habari iko ukurasa wa 3. Wazamiaji waiponza Tanzania, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, wa Machinga wakituambia Msigwa goli la mama lipo AFCON, habari yake iko ukurasa wa 22. Sebo kutua Singida Black Stars, habari iko ukurasa wa 22. Stars yashinda tena kutua Morocco kesho, habari iko ukurasa wa 22. Geita yaongoza ligi championship, habari iko ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Africa anawataka hawa dirisha dogo, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Tanzania Yetu kurasa za mbele wakituambia Mwigulu TANROADS TARURA fanyeni tathmini miradi iliyolipwa, habari iko ukurasa wa 3. Katibu mkuu kiongozi awafunda maafisa habari serikalini, habari iko ukurasa wa 2. Tanzania yawekewa vikwazo vipya kuingia Marekani, habari iko ukurasa wa 4. Na gazeti la The Guardian ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia DAWASA site select at water shortage stand at war month, the news is on page 4. USA bans Tanzania from applying for business tourism or study visas, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe wakituambia siri chuki vijana, habari iko kurasa wa 2. Mtoto aua watoto wa wakili wakutwa wamefariki wakiwa wamekumbatiana, habari iko kurasa wa 3. Marekani yaweka kikwazo visa wa Tanzania wanaozamia, habari iko kurasa wa 7. Ukatili wa wahamia kwa wanaume, habari yao iko kurasa wa 3. Waziri mkuu avalia njuga ujuma miradi ya serikali, habari iko kurasa wa 4. Na serikali Tanzania tumevuna haya kwenye COP 30, habari iko kurasa wa 3. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia Matinyi ajibu potoshaji maendeleo ya Tanzania, habari iko kurasa wa 19. Mambo safi bima ya afya kwa wote, habari iko kurasa wa 4. Kibano akaunti za wakandarasi nchini, habari iko kurasa wa 3. Kulisuka ataka kasi utoaji taarifa serikalini, habari iko kurasa wa 4. Na JKCI yatanua huduma magonjwa ya moyo, habari iko kurasa wa 2. Daily Monitor ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenye akituambia facing justice, the news is on page 4 and 5. Business Daily ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia How Dragon bought and sold EABL stick for shilingi 47 billion profit, the news is on page 4. SDA Church Antegro in collapse, a cry to trading platforms, the news is on page 8. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2025.
Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Huku katika magazeti ya leo Nipashe ilikuwa ikituambia serikali ya Tanzania imevuna haya kwenye COP 30, habari yake tumeiona katika kurasa wa 3 katika gazeti ile la Nipashe. Ukatili wa mia kwa wanaume, habari yake kwa ukurasa wa 4, na waziri mkuu avalia njuga ujuma miradi ya serikali, habari yake kwa ukurasa wa 4, na habari picha ikituonyesha hapo waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba. Silichukia vijana, waziri ataja mambo mazito yanayowasukuma kukosa uzalendo kwa nchi yao. Aja na falsafa kuu tatu wizarani anazoamini zitakuwa mwarobaini wa kutatua tatizo. Habari yake tumeiona katika kurasa ya pili katika gazeti hili la Nipashe. Marekani yaweka vikwazo visa za Watanzania wanaozamia, habari iko ukurasa wa 7. Na moto waua watoto wa wakili wakutwa wamefariki wakiwa wamekumbatiana, habari yake iko ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la The Guardian tumeona DAWASA sites leak at water shortage stand at wall month, the news is on page 2. Katika gazeti hili la Tanzania Yetu Wenyewe tumeona Mwigulu Lameck Nchemba tano ditalula fanyeni tathmini miradi iliyolipwa, habari yake kwa ukurasa wa pili. Na katibu mkuu kiongozi awafunda maafisa habari serikali, habari yake kwa ukurasa wa pili. Tanzania yawekewa vikwazo vipya kuingia nchini Marekani, habari yake kwa ukurasa wa 3 ni katika gazeti hili la Tanzania Yetu. Na TRA yawashtukia waingiza mafuta ya magendo, habari yake kwa ukurasa wa pili. Mesila yaziomba Kenya USA kutoa hifadhi wanaohamasisha vurugu Tanzania, habari yake kwa ukurasa wa pili. Na katika gazeti hili la Wamachinga kurasa za michezo na burudani wakituambia Msigwa goli la mama lipo AFCON, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na Sebo kutua Singida Black Stars, habari yake kwa ukurasa wa 22. Stars yashinda tena kutua Morocco kesho, habari kwa ukurasa wa 22. Na Geita yaongoza ligi ya Championship, habari yake kwa ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika wataka awadilisha dogo, habari yake kwa ukurasa wa 22. Machinga tumuona kurasa za mbele. NMB ya jana maboresho ya huduma kwa wakandarasi wa Zanzibar, habari kwa ukurasa wa pili. Mamlaka za mapato East Africa Community zasisitizwa mapambano dhidi ya rushwa, uhalifu wa kifedha, habari kwa ukurasa wa pili. Na TRA ya kuta madudu, habari kwa ukurasa wa pili. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tukutane tena kesho, ni siku nyingine. Shukrani sana.